Ya, okay. Ndugu mtazamaji wa The Jofa, pia tuna mdau wetu hapa mpendwa. Naongea na nani? Unaongea na The Jofa Media hapa ndani ya mjengo huu. Hello.
Unaongea na Hello,
Naongea na nani?
unaongea na MANDI Classic toka Lexington, Kentucky.
Naongea. Yes, leo tumebarikiwa bwana The Jofa Media, wasanii wanajaa kabisa ndani ya mjengo. Msanii mwingine huyu. Ehe, Madeblo Classic kutoka maeneo ya Kentucky kubwa bwana. Sehemu gani hiyo?
Lexington.
Lexington. Niambie habari za Lexington zikoje?
Yeah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kibaridi kipo kama unavyojua mazingira ya sasa hivi, lakini inshallah tupo vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ningeomba ongeza hata sauti kidogo tu, muziki kidogo ya muziki wake hapa.
Sauti ya oh, okay. Ya Madeblo Classic, najua kwa chini hapo unasikia kitu kizito ambacho alishawahi kukifanya huyu ndugu yetu hapa. Acha tumsikie kidogo kwanza, kidogo tu.
Hatari.
Kununa si busara kwangu.
Huyo ndo Madeblo Classic ambaye niko naye kwenye line hapa, ndugu mtazamaji wa The Jofa Media hapo mahali ulipo, na ndo vijana ambao tunazidi kuongea nao kudiscuss 1 2 3 kwa mjadala tulionao.
Na pia na mimi pia acha niongeze kidogo kabla ya nani.
Yep.
Huu ni muziki ambao naupendaga sana kutoka kwake, na yani kuna miziki miwili ambao waga inaenda na moyo wangu, sio kwamba zingine sizipende, hapana.
Yeah, basi.
Kuna hii hapo na kuna ile ya Babondo. Huu muziki naupenda sana ile, yani muziki yangu ambao naikubali sana.
Yeah, Madeblo, unasikia shabiki yako?
Bwana. Nashukuru sana nashukuru sana na ni mtu ambaye muda mrefu sana ni alinieleza muda mrefu kabla huu mziki watu wengi hawajausikia, akaniambia mwanangu, huu mziki hatari sana.
Anajua. So
Yes, sir. Acha nikushukuru kwanza kwa kutuunga mkono na kuja pia. Tuko hapa kwa ajili yenu bwana. Vitu hivi tunavifungua ili kuwasapoti muendelee kusonga mbele na tusapotiane sisi wote. Kwa hiyo hongera sana kwa kuwa mmojawapo wa kujiunga na hili.
Nashukuru.
Sasa tuna mjadala wetu ambao tunaongea hapa kuhusu haya mambo ya mabinti, kuhusu mambo ya kupostiana utupu ambao umetawala sana katika mitandao.
Naam.
Maoni yako ni yapi we kama mmojawapo msanii ambaye ni mmojawapo unayeelimisha jamii, unayefunza jamii, yapi ambayo unaweza ukachangia kwa hili ambalo tunalodiscuss kwa siku ya leo, ukiwa mmojawapo wa usaidizi wa maoni? Maoni yako tafadhali.
Oh, nashukuru kwa kunipa nafasi ambalo naweza tu nikalizungumzia juu ya hili swala, maana limeshakuwa tatizo,
Asante. Asante sana. Ndio.
maana kila kukicha tunakuwa tukipata video tofauti tofauti, na hili jambo alipo katika rika fulani, maana rika zote ni tatizo. Mapenzi hayanaga tuzo kwamba nionekane mimi najua kupenda sana basi ili baadaye nipate tuzo, kwamba chochote unaweza kuambiwa na mpenzi wako basi ufanye kwa sababu unajua kuna tuzo utapata. Hapana, mapenzi hayanaga komando.
naam.
Ndio.
Kwa hiyo tu mimi naweza nikasema kwanza, namba moja ni mshauri na nishauri jamii yangu, awe dada awe mkaka, mtu anayekupenda hawezi akakuomba video ya utupu aidha picha ambayo ina utupu.
Ndio. Ndio.
Mtu anayekupenda. Kwa hiyo mtu yeyote akikuomba, huyo hakupendi kabisa. Na mtu anaweza akazungumza, unajua kwenye mapenzi ni upofu bwana, unaweza ukafanya lolote. Ni kweli kabisa, lakini kwenye mapenzi au katika faraga, simu inahusika kitu gani?
Yeah.
Unarekodi ili uone nini? Au unaomba video ili uone kitu gani? Yaani sielewi mimi, kama mtu anaweza kaniomba, labda anaweza nikamuuliza hilo kwamba anataka aone nini. Kwa hiyo tu ni ujinga na ni ushamba. Ushamba unakuja wapi sasa?
Ndio.
Kwamba namba moja nimesema usikubali kuombwa picha na ukatuma.
Maana huyo mtu hakupendi. Kama angekupenda asingekuomba picha, maana haipo.
Ndio.
Lakini pia tufanyeje sasa kwa mtu ambaye picha yeye kashafanya hivyo na tayari picha vimeshatokea, sijui mnasema kuvuja,
Ndio.
kwa vitu ambavyo vimeshavuja, alafu sisi ambao tumeona tukaendelea kuviposti aidha kuvisambaza, huo ni ushamba.
Ndio.
Maana sidhani mtu mwenye akili timamu au mwenye kujiheshimu unapostiji utupu, yani haviingia akilini. Lakini hii dunia ilivyoumbwa ni kwamba chochote unachomfanyia mwenzio kinakurudia kwa kipimo kile kile. Kwa hiyo jua unafanya hichi leo kwa mwenzio, lakini kesho ni kwako,
Ndio.
na kwako sio lazima ikutokee wewe tu. Unaweza ukasema mimi haiwezi, lakini ikatokea kwa ndugu yako, aidha kwa kizazi chako chochote kile, lakini ikawa haina maana kabisa. Hilo jambo sio nzuri kusambaza aidha kumfanyia mwenzako jambo mbaya kama hilo anapoingia katika hilo tatizo. Kwa hiyo hapo unazungumzia mambo mawili, kwamba anayekupenda hawezi akakuomba picha ya utupu, maana kama ana haja ya wewe basi mnajua jinsi gani mnaweza mkafanya, lakini mambo ya utupu, kutumiana picha, huyo hakupendi na hakufai, block, futa. Na mtu kama ameachana, ulikuwa na vitu vyake mmesharekodiana, wewe umemwacha mtu, ukimkataa mtu mkatae na kila kitu chake, futa, futa kila kitu.
Mhm.
Inakuwaje mpaka unafikia hatua hiyo? Mimi sielewi kabisa. Yaani nachoweza kukishauri, kama una vitu kama hivyo kwenye simu, futa.
Mhm.
Futa kabisa, na anayekupenda hawezi akakuomba hilo kitu. Siamini hilo.
Yeah.
Yeah, wewe una ushauri gani kwa dada zetu? Zaidi sana naona kwamba ni wadada ndo wanafikia kwa hatua ya kutumia wanaume labda kutaka kuwaridhisha, kutaka yani kuepukana kuumizwa kwenye moyo wao. Wewe una ushauri gani kwao? Kutokutuma kabisa au kutuma wale wanaopokea wasiposti?
Kwanza tatizo sio kutuma, unajirekodije? Yaani unajirekodije? Yaani sielewi. Unajua anayetuma hana tatizo, maana huwezi ukatuma kitu ambacho haujakirekodi. Umeona eh?
Naam.
Unarekodije? Yaani hapo ndo palipo swali. Yaani unaanzaje? Yaani madada msirekodi.
Mm.
Yaani kuna muda mwingine unaweza ukasema kwamba oh, fulani kaniposti. Hapana, kuna muda mwingine hizi simu zetu unaweza kana ile video tu ndani ya simu, haujamtumia mtu yoyote. Kuna muda mwingine tunajikutaga tu kuna picha imejiposti yenyewe, simu imejibofya mfukoni, imejiposti.
Mm.
Sasa kama una kitu kama hicho kwenye simu kikajiposti, unafanyeje? Yani hakina maana kukaa kwenye simu.
Yeah. Kweli kabisa.
Kuko vitu vya kuhifadhi kwenye simu na vitu ambavyo kabisa havifai, na tumeshaona mifano katika watu wengi. Mimi cha kuwashauri tu madada, msijirekodi video kama hizo, na endapo kama kuna mtu atakuomba ambaye ni mpenzi wako, jua huyo mtu hakufai, hakupendi,
Yeah. Mhm.
maana zitavuja tu. Maana ya kurekodi kwamba unataka watu waone, si ndio?
Ndio.
Wasirekodi. Inaumiza sana, inaumiza sana. Sijui
Inasikitisha kweli kweli, inasikitisha kabisa.
sana sana kwa mzazi kama mzazi kuona kitu kama hicho kwa mwanae, aidha mzazi watoto wako kuona kitu kama hicho akipendezi.
Kitu inasikitisha kabisa.
Kwa kuviepuka, usirekodi.
Yeah, nitaka nikuongezee kitu kidogo hapo ndugu yangu Mandeblo.
Ni kweli kweli.
Nipende kukumbusha labda na kualika Saturday tutakuwa na kipindi ambacho kitahusiana na wasanii, lakini moja kati ya wasanii ambao tutakualika Saturday itakuwa ni siku yenu.
Naam.
Leo tunaona tufanye kitu kama hiki kwa leo kuwashauri wadada. Asante sana kwa mchango wako.
Siku yetu mimi na nani?
Siku yenu wasanii.
Wasanii wote.
Yeah, baadhi ya wasanii.
So tuomba wasanii mwenyewe ni tayari, afu itakuwa mambo itakuwa vizuri zaidi.
Nashukuru sana ndugu yangu, hamna shida, tupo pamoja, tupo pamoja kabisa.
Poa.
Ya, acha tukushukuru ndugu yetu Madeblo. Wasiomjua ile nani tusikilize kidogo, umeitoa hapa, unataka Babondo wewe wimbo tibatile ile kusando
Babondo, unataka Babondo? Ndio muziki wangu naupenda sana.
Mshikaji mshikaji anapenda nimemisi.
sikilize kidogo. Anapenda Babondo
Unapenda nimemisi eh?
Nimemisi.
Memisi.
Nimemisi.
Acha kwanza Madeblo mwenyewe niwaambie watazamaji wetu, nawaambie si ndo tuna unajua hawa ndo wanatuweka hapa mjini hawa wasanii, kwa hiyo lazima tuwaunge mkono.
Tunaomba support yao na mwaka mpya tuna show ambayo tutakuwepo nayo hapa Lexington, Kentucky.
Ya na
Itaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza, itaanza na saa 12 mpaka saa 8 za usiku. Nadhani Vijana Power ndo wameshiriki kutengeneza hiyo show. Matangazo yote yapo kwenye social media zao. Nadhani ni wasanii kibao, nitakuwepo mimi, atakuwepo Martin, atakuwepo Megi, atakuwepo wasanii wengi ambao wengine majina yao siyakumbuki sawa sawa, lakini wote watakuwepo. Kwa hiyo waje tuburudike, si unajua bonane, sisi ndo wale Congolese halisi.
Asante sana The Jofa Media hii pamoja nanyi na tunawaunga nyote mkono, si hatuna ubaguzi. Endelea kuungana nasi na niseme tu shukrani zako kubwa sana kwa kuchukua muda wako huu ambao ungechukua muda wa kupiga usingizi. Kesho najua ndo mshike mshike wa kazi kama kawa hapa Marekani. Hongera sana baba, tu pamoja nawe.
Na shukrani.
Yep. Yeah, Madeblo Classic.
Sana kweli nimemisi sana penzi ulionipa jana. Oh, yeah.
Longi nikiwa mimi na wewe tumetimiza malengo, acha nile na wewe, kukwacha sizani, napenda kwa dhati, una mvuto nezo swaga tu, shikali mashati kama wale wa Makamba, wewe ndo kimwana, napenda.